Wanawake wa Chunya hasa wa CCM wamejitolea kujenga kituo cha afya kwenye hilo eneo la Makongorosi. Kwa kuwa mwendo ni mrefu, Mheshimiwa Rais, na juzi hapa mwezi wa tatu walifanya harambee ambayo walichangisha pamoja na wanaume, wameungana nao wanawake hawa. Na sisi siku ya leo, kwa sababu umetutembelea Chunya, tunaomba utukumbuke sisi wanawake wa Chunya, utuchangie Mheshimiwa Rais kwenye harambee yetu ambayo tutahakikisha kile kituo kinakamilika ili wenzetu wa Makongorosi wasiende mwendo mrefu kufata huduma hapa Chunya mjini. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu na la mwisho ni hospitali yetu ya wilaya ya hapa Chunya inahitaji ukarabati mkubwa. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais, wewe katika safari zako zote unazoenda na katika mambo yako yote unayoyafikiri, utukumbuke Chunya kwenye kukarabati hiyo hospitali, kwa sababu watu ni wengi wanaohitaji eneo hili, wanaohitaji huduma kwenye hospitali hii. Tunaomba utufanyie ukarabati, haina majengo ya kutosha, na hiyo itatusaidia si tu kuhudumia wanachunya, lakini hata wenzetu ambao tunapakana nao kutoka wilaya ya Songwe kwa maana ya mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kututembelea Chunya. Karibu sana Chunya, tumefurahi kukuona sana.
Idadi ya wananchi wa Chunya wanaongezeka, na ni kweli wanaongezeka wilaya hii, na wilaya hii ni ya zamani, ni miongoni mwa wilaya za zamani katika nchi hii. Ina miaka 77 hii wilaya. Sasa haiwezekani tukawa na wilaya ya miaka 77. Wilaya za nyuma zinazokuja hospitali zao za wilaya zikienda, unakuta kila kitu kipo. Leo mzee wa wilaya mambo hayajabadilika. Hata kule Makongorosi, najua Makongorosi ni mji mkubwa, na nimepanga hii barabara ikikamilika nitakwenda kufungulia huko huko Makongorosi. Ninajua mawaziri mko hapa kwenye kile kituo cha afya cha Makongorosi ambacho wananchi wameanza kujitolea, wameonyesha juhudi zao, pamoja na hospitali ya hapa wilayani. Hospitali ya wilaya ya hapa tutaiongezea milioni 200 na kituo cha afya cha Makongorosi nacho nitakiongezea milioni 200 ili siku nitakapokuwa nafungua barabara kile kituo nikikute kimekamilika.